Inameremeta ya kiwango cha juu kabisa. Kwa kweli mambo yanapendeza. Ndugu zangu wote niwakaribishe sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi leo ya kukutana hapa. Tumefanya maandalizi ya hii ligi kwa muda mrefu, tumekuwa tuna changamoto za hapa na pale, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia kuzikabili, na leo hii mmehudhuria kwa mamia na mamia na mamia ya namna hii. Nitangulize shukrani zangu kwa kuniheshimisha kwa ujio wenu mkubwa katika uwanja wa Kaitaba. Kuna watu walikuwa wanasema hamtakuja, lakini mmekuja kwa wingi sana.
Nimekwenda ligi nyingi ambazo zinaandaliwa na wabunge, sijawahi kukutana na ligi imeandaliwa na mbunge inachezwa kwenye uwanja mzuri namna hii. Hongereni sana watu wa Bukoba. Na mimi Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye tunamtambua kama mwanamichezo namba moja alinipa jukumu la kusimamia sekta za utamaduni, sanaa na michezo nikishirikiana na Dr. Damas Ndumbaro. Kwa hiyo hili alilonitia Mheshimiwa mbunge leo ni jukumu langu. Ndugu zangu, mnafahamu jinsi ambavyo michezo inatuunganisha kwa pamoja. Michezo inatengeneza mahusiano, michezo inatufanya tushirikiane, lakini ukiachia mbali hayo, michezo inatengeneza afya zetu. Lakini kwa sasa michezo ni ajira, ni kazi na haishii kuwa kwenye burudani tu peke yake. Tumeona vijana wengi ambao wameajiriwa kwenye sekta za burudani na michezo sasa hivi na wanakuwa matajiri wakubwa tu kwa shughuli hii, na hiyo ni jukumu letu sisi kama Wizara ya Utamaduni na Sanaa na Michezo, ambayo ina jukumu la kusimamia michezo yote ya nchi hii, kuhakikisha kwamba tunatengeneza uwanda sawa, kijana wa Ilala na kijana wa Nyaishozi, kijana wa Bukoba na kijana wa Temeke, wote wawe katika nafasi sawa ya kuweza kutumia vipaji vyao walivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu ili kuweza kufikia kukutana na riziki zao. Kwa hiyo hilo nimekuja kuwahakikishia. Mheshimiwa Rais ametupa kazi hiyo, ametupa kazi ya kusaka vipaji kote nchini, na niwahakikishie kwenye ligi hata hii tutaleta scouts hapa kuangalia vijana wenye vipaji na tuhakikishe tunawapeleka kwenye timu kubwa waweze kuhudumia nchi hii. BYABATO oye! Niwaombe sana ndugu zangu, mbunge mnaye, mbunge mnaye, mbunge mnaye. Ndugu zangu wa Bukoba, ni kwamba mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, na Mheshimiwa Rais ametuagiza tuwakumbushe kujiandikisha tunapofanya maboresho ya daftari la wapiga kura, lakini pia muhakikishe mnashiriki. Namna ya kuvuta maendeleo yenu kwenu ni kuhakikisha mnashiriki kwenye kufanya maamuzi ya viongozi wa wanaowaongoza. Watu wanaowaongoza kwenye vijiji, mitaa ama vitongoji, ni lazima muwe mmeshiriki kuwachagua wenyewe. Kwa hiyo muda utakapofika wa kuboresha daftari la wapiga kura, muhakikishe mnahudhuria, mnajiandikisha, daftari lile liboreshwe na kila mtu mwenye haki ya kupiga kura ahakikishe amepiga kura. Lakini kubwa ambalo pia nataka niwaache nao ni kwamba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya vitu vingi sana. Mimi kwenye sekta ambazo naisimamia hakuna wakati tumekuwa na nyakati nzuri kama huu. Kama mnavyofahamu, mwaka 2027 Tanzania kwa kushirikiana na Kenya na Uganda tunaandaa mashindano ya AFCON mara ya kwanza katika historia ya nchi hii. Na niwafahamishe ndugu zangu, kizazi hiki chetu chote kwa hali ilivyo kitaondoka kabla hatujapata nafasi ya kuandaa tena mashindano yale. Kwa hivyo kama mnavyoona, Rais ameidhinisha na tunafanya ukarabati mkubwa uwanja wa Benjamin Mkapa, tunafanya ukarabati mkubwa uwanja wa Amani na tunajenga uwanja mpya wa Samia Suluhu Hassan kule Arusha. Lakini hali kadhalika tutakuwa tunafanya marekebisho ya viwanja vingi vinginevyo ambavyo vipo nchini kote, na pengine na nyinyi mchakato huu utawafikia. Najua hammo kwenye awamu ya kwanza, lakini kwa kimbelembele kizuri cha mbunge wenu niwahakikishie mtaingia mahali na uwanja wenu utakarabatiwa pia vile vile na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kwa majina naitwa Susan Gosbert Kabanda. Hii ligi ya leo kwa kweli kiufupi nimefurahi kwa sababu kama hivi tumezoea tu timu za vijana vijana, kwanza itatusaidia kuibua vipaji. Unaona wadada wengine, kuna wadada wengine wana vipaji mtaani lakini wanashindwa wafanye nini, unaona hawawezi, yani wanakosa support kwamba tuanzie wapi, na anakuwa anatamani kucheza mpira, lakini kwa staili kama hii kwa kweli itasaidia sana, vipaji vitaibuka.
Watafika mbali na sio kwamba ni hapa, yaani huu ndio mwanzo na imani tutafika mbali zaidi.
Jina naitwa Mwalimu John Joseph Mgamba. Ninampongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kufanya jambo hili na ninamtia moyo pamoja na wadau wengine ambao wanashirikiana naye pamoja na sisi wana sekta hii kuweza kuwekeza, tunaweza kupata na wawekezaji wakaja. Tungehitaji kupata hizi timu za vijana zikakua zaidi, hata tukafikia timu kuwa na mkoa kuwa na timu kama mbili tatu za daraja la kwanza. Mfano tunavyoona hivi imetangazwa, watu wajitahidi kuja, waje kuona, wachangie, wawezeshe na wawape sapoti sana wachezaji na kuwapenda.